Lakini baada ya kuona kama unavyoona wewe mwenyewe hapa, ni kweli kuna eneo hili hapa, lakini nasikia usiku ule wakawa wananieleza wazazi wake kuwa alitaka kuibiwa usiku, alikuwa anavutwa mkono hapa. Tukio hili sisi tumelipata saa nne asubuhi.
Saa nne?
Saa nne asubuhi.
Asubuhi jana.
Jana saa 4 asubuhi jana tarehe 9, baada ya kiongozi wangu mimi wa Chama cha Mapinduzi kunipigia simu kuja hapa. Lakini baada ya kufika hapa, tukio la kwanza tulilofanya sisi ni kumchukua mama watoto kumpeleka polisi na kukaa na polisi kuzungumza jinsi gani ya kufanya. Sawa. Baadaye sasa mwenyekiti wa kitongoji baada ya kupata taarifa akaanza kuzungumza na balozi. Vipi kwenye kumi yako umefanya mkutano? Akasema hapana, na mimi mwenyewe nilikuwa sina taarifa. Ndio akawa anamuelekeza sasa mwenyekiti wa kitongoji kuwa tunafanya sisi mkutano saa 11 leo sasa kuhakikisha jinsi gani ya kudhibiti kwenye ubalozi huu, lakini sio ubalozi tu, ina maana kijiji chote cha Ipinda, sababu kuna matukio mengi sana. Mimi ninachotaka kuzungumza kwa upande wa wazazi, hasa wa familia hii hapa tuliyokuwa nayo, inawezekana ni uelewa kuwa wapi apeleke taarifa, lakini jambo la kwanza analotakiwa kwa mfano kama amepata tukio sawa, jambo la kwanza, mtu wa kwanza kumpa taarifa ni balozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, kuna polisi sawa. Lakini kwa mfano mtu akipata tatizo hapa, hawezi akatoka hapa peke yake aende polisi. Mtu wa kwanza balozi wake. Balozi wake atamwambia mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji ananiambia mimi. Na ndio maana pale alikuwa anaambiwa kuwa bwana, kwa nini kutoa taarifa kwa balozi? Sababu ile saa 8 angekuwa ametoa taarifa, saa 8 ile ile ingegongwa kengele, watu wangekusanyika, wangejadili tufanyeje. Ina maana ubalozi ndio ungekuwa wa kwanza kwenda polisi.
Nimepata taarifa kwa kama muda saa mbili, saa mbili kama dakika 47, 48, niko kazini kwangu Madume Bora, kwa nafanya shughuli ya kwangu. Baada ya kupata taarifa ikabidi nije kwenye eneo la tukio. Baada ya kuona dirisha lenyewe na mtoto, ndipo nikachukua maamuzi ya kutafuta viongozi wa serikali.
Saa mbili ya lini?
Ya asubuhi jana ya tarehe 9. Asubuhi ya jana tarehe 9, baada ya taarifa nikaja kwenye eneo hili na kuja kuangalia dirisha kama unavyoona hapo, imesha toa hizi nyavu. Ndio sehemu ambapo huyu mtoto nilikuwa naye ilionekana amelala mle ndani. Akiwa amelala saa 8, dada mtu anayelala naye akashtuka, akaja kuona mtoto kama anavutwa, ndio akaanza kuangania na mtu alikuwa anamtaka kuondoka na huyu malaika wetu, na mtoto kwanza piga kelele. Sasa kuja kuuliza wazazi, asema mtoto sisi mpaka anapiga kelele tukawa tusikii. Sasa hatujui labda kuna changamoto ilitokea ya, unajua sasa hivi kuna utaalamu wa kupulizia dawa. Hata mama mzazi wa mtoto alisema sisi hatukusikia kabisa. Mwishowe kuja kusikia, kuja kukimbia, ndipo mtoto akaachiwa wala akakimbia.
Ni kweli mimi nilikuwa usiku wa saa 8, jirani yangu ambaye ndio mke wake Afrika Makisa aliniandikia meseji, akaandika Esther, tulikuwa na watu hapa nje. Nilikuwa usingizini lakini akili, yani nilisikia ile meseji inapoingia. Nikajiuliza kwamba nani ananiandikia meseji usiku huu, lakini baadaye nikasema ngoja niangalie, inawezekana ikawa dharura. Nikachukua simu nikasoma ile meseji, ni kweli ilikuwa ni dharura. Aliandika Esther, tulikuwa na watu hapa nje. Nikiangalia saa ilikuwa ni saa 8. Nikatoka nje nikaja kumkuta hapa nje yeye mwenyewe mama yake na mtoto Abednego. Nilipofika
Hakuwepo mtu mwingine yoyote zaidi ya
hakuwepo mtu mwingine yoyote. Ndipo akaanza kunionyesha sehemu kwamba amelalua hapa, ameondoa, wamebomoa dirisha. Sijui alikuwa anataka nini, sijui alijua hiki ndio chumba chetu.
Wewe ni jirani wa kutoka kwake ni nyumba ngapi?
Kutoka kwake nyumba ya kwanza.
Ya kwanza.
Ndio.
Tuendelee.
Tulivyoongea hapo, nikarudi kulala na mwenyewe akarudi kulala. Nilivyoamka asubuhi akaniambia Esther, walirudi tena. Kumbe alikuwa wanataka kumchukua mtoto.
Walirudi tena wale ambao waizi wa mtoto?
Akasema walirudi tena, tulivyolala tena usingizi walirudi tena. Mtoto alikuwa anataka kumchukua kupitia dirishani. Ameniambia kisa wakati wanang'ang'aniana naye.
Ina maana kuna kipindi walikuja au ni siku hiyo hiyo wakarudi mara mbili?
Ni siku hiyo hiyo walivyokuja mara ya kwanza vile nilivyotoka usiku wa manane saa 8. Nilivyotoka nje nikahojiana naye. Akasema sijui alichokuwa anataka, labda alijua ndio chumba chetu, alikuwa anataka simu au alikuwa anataka kitu au hela.
Chumba cha watoto, chumba hiki hapa wametoa nyavu, Huyu dada yake kumbe anaita, sisi hatusikii. Kumbe anapambana, dada yake ameshika mguu, yule mwizi anamshika mkono.
Amemshika mguu? Nani?
Alimshika yule mtoto.
Mtoto.
Wanja alishika mkono, dada yake alishika mguu kwa ndani.
Mtoto ana umri gani?
Ana miaka 3.
Ana miaka 3. Asante. Mimi labda wakati umesikia sasa amepigia mtoto kelele hadi ukasikia, wewe ulichukua hatua gani?
Kwa sababu mimi sijachukua hatua yoyote.
Kuchukua hatua yoyote. Vipi, alikukuuma sana?
Aliniuma, lakini basi kwa labda sina akili
Wakati kwanza unapata tu anapiga kelele baba sina nani, wewe kikubwa zaidi ulichokifanya ni nini?
Mimi niliposikia kelele nikatoka nje nikakimbia kupita kuangalia na nachunguza kweli wametoa nyavu. Tukaongea hapo nusu saa nje hapo tukakaa.
Nusu?
Nusu saa.
Nusu saa.
Ndio tukaenda tena kulala.
Na nani?
Na mke wangu.
Mke wako. Vipi, unapoishi ni mbugani au inakuwaje?
Hapana. Naishi kwa karibu na watu.
Karibu na watu. Balozi angesikia kelele, umemtumia message. Si ni pale tu. Labda umejifunza nini? Tumalize. Umejifunza nini kwa hili?
Kwa hili tayari nimejifunza kitu kikitokea nakuwa nakimbia na kwa balozi, kwa wananchi wote napiga kelele.
Sijakuelewa.
Hapo ndo tayari nimejifunza yote kwa sababu tukio likitokea nakimbilia kwa balozi.
Haya, asante sana. Asante.
Ni kweli ilikuwa juzi usiku wa kuamkia jana, ilikuwa ni saa 8 ya usiku. Si tulilala, kumbe kuna mtu amekuja kumuiba mwanangu ambaye anaitwa Abednego Afrika Mwakatebe. Sisi yani hatukuelewa kitu chochote, tulilala. Mtoto mwanangu wa kwanza ambaye anaitwa Kisa Afrika Mwakatebe ndo alikuwa ndo analala na huyo mtoto Abednego. Sasa hapo sisi wakati tumelala, mtoto kumbe anapiga kelele, anatuita, ametangulia baba baba baba, yani hatujasikia, mama mama hatujasikia. Yani wakati ameita amechoka, yani mwisho ndo nikashtuka kwenye usingizi kama mtu anaita, nikaitika. Kasema mama, kuna mtu anamvuta mtoto mikono. Ni kweli pale mimi sisi tukaanza kukimbia tukaja. Wakati huyo mtoto bado anaendelea kupiga kelele, mwachie mdogo wangu, nataka umfanyie nini mdogo wangu? Mama kimbieni, nimemshika mguu mtoto. Mwenyewe anamvuta, amemshika nani mikono.
Wakati hapo kabisa ameshatoka nje, mbaki miguu ndani au inakuwaje?
Yani hapo wakati Kisa anasema nimemshika mkono, nimemshika miguu, mwenyewe amemshika mkono. Make wakati yeye yule alitaka kumuinua mtoto kwenye kitanda ili amtoe, make kitanda ni kirefu kule ambako aliangalia. Kwa pale ndo alishindwa balance ya kumpandisha mtoto huyu, ndo akang'ang'ania nini miguu.
Ulichukua hatua gani?
Sasa kwa kweli yani ndio hapo yani tulifumba tu kabisa, yani kabisa, yani tulikuwa na mawazo yoyote. Maana na sisi wenyewe wakati tunaamka, yani mimi yani toka jana hadi kesho yani nahisi kama vile kizunguzungu. Yani sielewi.
Uelewi?
Yani sielewi kabisa.
Linavyotokea tukio kufanya chochote. Na kesho sawa, siku hiyo kuelewa, jana